Sasa kadiri masikio yako yanavyoharibika, unapoteza kusikia zile nini? Ala za juu. Kwa hiyo msiwe, naomba nisaidie tujue kwamba watu wangapi wanasikia miti ile ya chini na ya juu, ila upate concept kwamba zile mitikisiko ya chini ndio tunaita bass frequency au mikito mizito, na mitikisiko ya juu tunaita high frequency. Hem, naomba fungue saa 1.5. Nani amesikia? Umesikia? Wewe umesikia, umehisi? Yes, yes, bass, yes. Eko pu, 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 si ndio? Okay, sawa. Twende kwenye ngapi? 60 ngapi? Octave inayofuata. 62, 63. Na kwenye 63, 63, yes. Umepata eh? Kwa tunasema kitaalam a bass frequency ni kufili tu, lakini mnacho kusema bass nini? Ni kufili, lakini haina production sana kwenye kuelewa maneno, sawa eh? Sasa kuanzia 100 kwenda chini, hakuna mtu anaongea kuanzia 100 kwenda chini. Hayupo. Yaani kwenye mic yako ya kawaida. Kwa saa nyingine anapata shaka hata anapohubiri watumishi wa Mungu, yale masafa yaondoe. Unahitaji ya nini? Sio mapepo kwenye speaker. Ni kanuni tu. Ondoa yale masafa, mapepo yameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye 250. Kwenye 250. You see? Unasikia, sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Tuko ngapi? 250, 500. Nataka uone iko kitu nataka kufundisha. Na hizo kelele utasikia kwenye vyombo vyote hivi hapa. Twende. Unasikia eh? Umeona eh? Lakini unipunguzie pia sauti eh? Ya, Bwana Yesu asifiwe. Wakati naenda kwenye 500 na sauti kule nimepunguza kwa sababu haihitaji energy kubwa. Kwa kwenye usikivu mwambia 250 hata volume yake inabidi iende wapi? Iende chini. Tukienda kwenye 1K naomba nipunguzie sauti kabisa 1K. 1K iko sensitive sana kwenye sikio. Umesikia 1K? Nimeweka ndogo kwa makusudi kule isije kaumize masikio. Umesikia mlio? Kama siri, si ndio? Hem, tena kwenye 2K. Iongeze kidogo watu wasikie. Umesikia hiyo? Sasa sikio lako hili, umeona hiki kimrija kinaitwa kanali hiki, si ndio? Ushachukua pipe. Pipe ambayo imezibwa pale moja, alafu puliza ti, kuna habari zina sifa fulani, si ndio? Sasa urefu wa sikio kwenda ndani kwenye ile drum, si ndio? Ndio unasababisha inakuwa sensitive kuanzia kwenye around 2K 2000 mpaka around 4000. Hapo ni most highest. Sio moja inahitaji, ndio maana nikimwambia ongeze hapo mwenyewe utalia. Umeelewa? Sasa watu wanapigaga hiyo miluzi yuko mpa, nikiangalia namna nasema, Mungu nipe upako na mimi siku moja nifundishe. Ndio maana saa nyingine hata mtu akiniambia njoo fundisha, elemesha watu wa Mungu kuhusiana na sauti. Unajua ni kama vile na saa nyingine nakimbiaga hata sielewi kama limeaga hivi hivi. Ndani nasikia kama kitu kinachemka kwa sababu nimekuwa nikiwa nahubiri injili, najua hii hadha tunaipata na waelewe maana yake nini. Sio, umeelewa? Hiyo sauti nikiongeza hapo tafanya hivi. So sensitive kwenye sikio lako hapa. Nenda kwenye 8K moja kwa moja. Nataka laboratory kufanya. Nenda kwenye 8K. Umesikia mlio? Nakuta speaker ziko high zinagonga gonga zina chwa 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 yani kama kwenye, yani kwenye bati kila kitu. Wangapi ameshuhudia hiyo? Mafundi mitambo mko hapa? Wangapi amekuta kitu cha sauti za namna hiyo za juu? Hebu nyosha mkono tukuone. Yes. Yes. Yule kule nyuma. Wanaelewa hiyo maana yake nini? Kwenye 8K nenda kwenye 16K kuna wengine watasikia. Unaweza kuta usisikie kwa sababu labda ni mzee, umri umeenda, ile wengine tayari masikio yameshachemka. 16 kuna mtu anasikia? Sio unasikia? Mimi kama hivi sinasikia sikia au sisikii? Kuna mtu anasikia? Ameshaiweka tayari. Unasikia mbali? You have a good, wewe uko vizuri. Vijana wadogo wa miaka 15 hapo hapo. Sasa vijana wadogo wanasikiaga zote hizo. Anapokuwa mtoto asikia zote. Kwa mbali sana. Sasa akisema 20,000 ndo kabisa hapa hamna. Kwa hiyo sasa Masikio yanakaa kwenye midundo mizito, yanaanza kupoteza 20K, yanakuja 8K. Sasa ndugu yangu ukija mpaka kwenye raundi 2K una hali mbaya. Yaani tukiongea, si unajua Mungu ameweka antena ile kama ile la kuzolea upepo, si ndio? Inabidi naona ongezea na la kwako hivi ili ukusanye ile pressure, ili ingie kubwa kwenye sikio uweze kuelewa anaongea nini. Sasa mtu wa namna hiyo uwepo naye mwambie punguza sauti, aseme mtagombana. Haelewi hiyo lugha, haelewi kwa sababu hasikii. Si umeelewa? Hasikii. Sasa huyu mtu wa namna hii unampeleka labda amerekodi, labda ni yuko studio, si ndio? Ndio umempa nyimbo yako aweze kuchanganya vile visauti vyenye kelele kama hivi hapa tunaziita simbo. Hii inaitwa matoashi kwenye Zaburi 100 ngapi? 50 mstari wa 6, si ndio? Si ndio? Hizi ala hazipati hizi. Ameziboost, ameziongezea zaidi kwa sababu anazitafuta mpaka zije, kwa sababu zinagoma. Si umeelewa? Yeye anakuwa ni mtu ambaye mwenye interest na bezi. Huku safi. Jitala bezi kwa sababu akipanda haelewi hii. Alafu kuongea naye anakutazama lakini hasikii. Bora atasema mnasikia lakini hamtaelewa. Yeye anakutazama lakini hasikii. Unaongea lakini hakuelewi. Hey, ndio maana mimi siku moja mtumishi nikasoma kwenye Mathayo 7:24. Anasema ukisikia sauti yangu, si ndio? Wewe ni mtu kama amefanya nini? Umejenga nyumba yako kwenye mwamba. Sasa ile neno kusikia Kigiriki inaitwa AKOUO, akou, ambayo neno la Kigiriki ndio limetoa neno inaitwa acoustic. Inaitwa nini jamani? Acoustic. Kwa hiyo kama Yesu anasema ukisikia, alikuwa anasema if you are acoustic. Najaribu kunani? Kugriko Swahilize. Si umepata? Kwa hiyo ina maana kwamba huu mfumo usipokaa sawa sawa, ujue huyu mtu anapokeaje imani. Kwa sababu imani huja kukusikia neno la Kristo, si ndio?